Ilikisiwa pakubwa kwa majina ya watatu hao yangewasilishwa bungeni kufikia sasa ili gurudumu la uundaji upya wa serikali katika muhula wa pili wa Rais Kenyatta lipate kasi, lakini kufikia tamati ya siku majina hayo hayakuwa yamewasilishwa kwenye ofisi ya karani wa bunge. Wabunge hawatahitajika kurejea kutoka likizoni ili shughuli hiyo ianze. Afisi ya spika itawasilisha majina kwenye kamati ya uteuzi, na sasa ambapo spika anahudhuria kongamano Ushelisheli, naibu spika ataitisha kikao cha wanakamati ili majina hayo yachapishwe rasmi na ratiba kuandaliwa. Siku 7 zitatolewa kwa wananchi ili kutoa taarifa zozote walizonazo kuwahusu wateule.
So tunaamini kuanzia kesho kutwa ama kesho zile nidhamu ya kamati ya bunge ya kuwachunguza itaanza.
Iwapo majina hayo yatawasilishwa na shughuli kuanza na kisha Rais Kenyatta kukamilisha orodha hiyo kwa kuwataja mawaziri wengine 13 kabla ya shughuli ya kwanza kukamilika, basi siku 14 kwa wateule wapya zitaanza majina yatakapofikishwa bungeni.
So wale watakuja watakuwa na nidhamu yao. So lakini utaona pengine hawa watachunguzwa siku mbili siku tatu mbele ya wale wengine.
Baada ya wananchi kutoa taarifa kuwahusu wateule, kamati itadadisi ripoti hizo na kutoa nafasi kwa wahusika kujibu, na kisha katika siku ya 9 kamati itafanya kikao rasmi cha kuwahoji kabla ya kuandika ripoti yake. Lakini hata kabla ya mchakato huo kuanza, cheche za kisiasa zinatokota,
If the president sends a list to Parliament for vetting and possible approval, there must be names and portfolios. To my knowledge, he hasn't done that. So it's actually an academic discussion.
wabunge wa upinzani wakipanga kususia vikao vya kuwachunguza mawaziri.
It is not our cabinet. We have even told you that our members will not participate in the so-called vetting.
We don't care. It doesn't concern us what Uhuru and Ruto are doing, or Jubilee in its entirety is doing.
Kamati ya kuchunguza mawaziri ina wabunge 19. Na kati ya 19, 12 ni kutoka wabunge wa mrengo wa serikali na 7 ni kutoka upande wa upinzani. Na sheria ya bunge inasema ya kwamba kwa komiti ya bunge kufanya kazi yake kisheria ni lazima iwe na quorum ya wajumbe 9. So quorum ya wajumbe iko sawa sawa, na nafikiri wakikuja wasipokuja si hoja.
Uundaji wa baraza la mawaziri unatazamiwa kukamilika kufikia mwezi Februari. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.